Karibu tena mpenzi mtazamaji. Adura Van Sami huyu anasema kwamba ni huzuni sana, nilisema Mwendwa pamoja na serikali wangejitoa kukubali fursa hiyo kama Morocco, ni aibu sana. Napitia tu baadhi ya rafa. Naam. Generali Collins anasema I feel it's okay, let it be a lesson to the corrupt people. Na sijataja mtu, sijui sheria nini. Kisha Duncan Ongayo anasema subiri, subiri mwanzo nikague viwanja vile tulivyoahidiwa na serikali ya Jubilee, kisha niseme kama CHAN wako sawa kutupokonya tonge au la. Kanyuki Davis anasema ni vyema tujitayarishe bila haraka, huenda tukawa mwenyeji siku zijazo. Naam, tuangazie baada ya kuangazia viwanja ambavyo vilikuwa viwe mwenyeji wa dimba hili la CHAN, tuangazie basi nchi ambazo tayari zitashiriki katika dimba hili la CHAN. Naam, hasa ni baadhi ya nchi ambazo zilishafuzu katika kipute hiki cha mwaka 2018: Angola, Burkina Faso, Cameroon, Congo Brazzaville, Equatorial Guinea, Guinea, Ivory Coast, Libya, Mauritania, Morocco, Namibia, Nigeria, Sudan, Uganda na Zambia na Kenya basi.
Unahesabu nchi 15 na Kenya ingekuwa 16 kama mwenyeji.
Naam, na Kenya basi ingekuwa 16, ingekuwa kama mwenyeji, hivyo basi tungekuwa wanasema dining with the big boys of Kenyan football.
Naam.
Naam. Baada ya kuangazia nchi ambazo zitashiriki katika dimba hili, tuangazie basi ni nchi gani ambazo, naam, Kenya kama mwenyeji, nchi gani ambazo zinawania uwenyeji huu haswa baada ya Kenya, baada ya shoka hilo la Kenya, ni nchi gani sasa ambazo zinawania uwenyeji huu? Naam, duru zinasema kwamba Morocco na Afrika Kusini.
Morocco, Afrika Kusini, na ukiangalia Morocco tayari mwanzo hao wamefuzu kama ilivyo pale Afrika,
Afrika Kusini miundo misingi ni wenyeji wa kombe la dunia.
Na Afrika Kusini usahau kwamba haitakuwa mara ya kwanza wanaokoa jahazi la CAF. Waliokoa 96 tulipojiondoa sisi, unakumbuka pia mashindano yale ya kwa nafikiri maradhi ya Ebola na nini, Morocco akajiondoa na wakawa wenyeji tena.
Mwaka 1996. Naam. Na kombe la dunia.
Tutaanza kuwazoea hawa.
Sasa itabidi tuitwe naam. Ama mlipokuwa katika kikao kile walisemaje?
Lakini ningeomba kitu moja pia hapa tuelewe.
Naam.
Ndio hizi nchi mbili kama Morocco na vile Afrika Kusini wana uwezo wa kuweza kuokoa jahazi, kufanya haya mambo.
Naam. Naam.
Na nasema hata kama tumepoteza CHAN, ikifikia katikati ya mwaka ujao tutakuwa katika kundi moja na hawa. Kwa nini? Kenya tutakuwa na hivyo viwanja vyote vimekamilika na tena tutakuwa na zile na ule uwezo wa kusema tunaweza ku host kama ni hata World Cup. Saa hizi tunadhania tutaweza ku
Umesema World Cup eh? World Cup eh?
World Cup the under 17 unajua.
Yeah.
Under 17 hata World Cup pia
Hey.
Na umenikumbusha Chila yako alipokuwa waziri aliwahi sema tuta host Olympics.
baadaye.
Unajua bwana, pia baadhi ya hizi kauli ambazo tutasema bana, zitatutia kitanzi.
Lakini wajua ile under 17 ndio nasikia kabisa kabisa, na nitarudi hapa na wewe ndugu yangu, tuangalie tuseme tulisemaje.
World Cup.
Tulisema tutakamilisha hizi viwanja ndipo tuweze pia kuweza kusimama hizi kidete pamoja na hawa watu
Naam.
Kuwesako kwa bako na kina Morocco na Afrika Kusini.
kabisa.
Na ulimuuliza swali, je, kule mliambiwa nini kuhusiana na adhabu?
Naam.
Kauliza vizuri sana.
Adhabu.
Maanake unajua Morocco iliposhindwa kuandaa, wajua ukishindwa kuandaa ya Morocco si kwamba ilikosa miundo
Ndio
Naam.
msingi. Wao walikataa kwa sababu ya maradhi yale ya Ebola na vitu kama hivyo. Wajua ukijiondoa vile unapigwa faini na
ni faini.
Naam.
wakasimamishwa kushiriki AFCON makala mawili. Ya Kenya ndiyo tofauti kidogo, lakini pana dalili za
Kuna adhabu yoyote?
Hamna
Kuna
adhabu.
adhabu upande wa Kenya mpaka sasa. Na tuliwauliza hilo swali. Sio sisi tumekataa kuandalia kuhost hii michezo. Sisi tuwasema tuko tayari. Nyinyi ndio mwasema. Na ukiangalia wale wengine wameandalia hii michezo hapo awali, waona hata viwanja vyao havikuwa vimekamilika vile wakati michezo ilipoanza ama ikiwa karibu vile.
Naam.
Mno sana, angalia hapa tuko miezi minne.
Naam.
Ya? Kwa hivyo miezi minne ukiangalia hizi nchi zingine zilizoandalia CHAN mbeleni hawakuwa Wamekamilisha pia.
Naam.
Kwa hivyo wao kuwa na ile wasiwasi na kuondoa CHAN kwetu hawawezi kutuadhibu, kwani
Naam.
Kwa sababu ni wao ndo wametunyang'anya.
hatuja, wao ndio wameamua.
Lakini angalia sana pia CAF pia itabeba lawama. Angalia kwa mfano, wewe angalia kwa mfano FIFA. Mpaka sasa hivi kombe la dunia 2022 utajua mwenyeji. Olimpiki mpaka 2028 utajua mwenyeji. CHAN kidogo CAF hujivuta, wanatangaza mwenyeji.
Hasani ndio utendakazi wetu hapa barani bwana.
Tenda kazi. Lakini itabidi hali ibadilike, utafanya ukaguzi Septemba, mashindano ya Januari kusema ukweli. Pale pia wanatubwaga bwana.
Naam, nichukue taarifa moja alafu tuchukue kauli za mwisho mwisho.
Ndio.
Haja tueleze kama hizi 4.2 billion anapiga hesabu.
Bado anapiga hesabu sijali.
Naam. Naam, baada ya mwanariadha Eliud Kipchoge kushinda mbio za Berlin, mwanahabari wetu Lin Wachira ambaye alikuwa amekita kambi katika eneo la Eldoret alitangamana basi na familia yake na kutuandalia taarifa ifuatayo, haswa hisia za familia haswa baada ya kigogo huyu kutamba kule Berlin.
I'm happy that he won the race, although we were expecting him to break the world record. But anyway, there is next time. Yeah, I hope next time we'll break the world record. I'm happy he won the Berlin today. Yeah.
And of course, let's talk about the fact that Eliud anatoka huku Monday, anarudi huku tuseme Friday jioni, then Monday tena anatoka anaenda training. Unajua hiyo kama familia, first of all, una deal aje na hiyo? Ni sacrifice kubwa.
Yeah, hiyo ni sacrifice kweli, but lazima tuelewe. Yeah, asipoenda hatuwezi kula. So lazima aende afanye mazoezi yake huko. Alafu of course the weekend ako nyumbani. Yeah.
Na ulikuwa pamoja na wale watu wenye walikuwa na watch race, walikuwa wanafuata race hapa Eldoret. Eliud of course alianza race wakiwa na Kipsang, wakiwa na Bekele, kila mtu akaenda akidrop, alafu pia hii ikifika 37 kilometers ikakaa ni kama atadrop, na ninakumbuka unaniambia wakati uliona amesmile ulijua imerudi.
At first nilifikiria huyo wa Ethiopia atamshinda. Nilikuwa nimekaa tu kwa kona hivi, nilikuwa nimesweat, nilikuwa nimeanza kulia, but nikaona akaongeza. Na alafu nikaona akismile, nikajua atabeba hiyo. Yeah.
Na of course watoto ulikuwa nao, uko na watoto watatu, na ulikuwa nao saa zile ulikuwa na watch, wana understand kwanza competition, wana understand daddy anafanya nini kwa TV?
Yeah, tuseme mkubwa ana understand, but hao wengine hawajaelewa sana, but wanajua tu daddy lazima atakuwa number one. Yeah, hata wakimpigia simu wanaambia daddy, wewe ukuwe number one. Yeah.
Na of course Eliud sahii amekuwa ndo marathona mzuri sana. Unajua nimeona watu wengi wanataka kujua yeye anafanya mazoezi nini, anakula nini, labda anapenda kutayarishiwa nini. Akitoka kwenda Berlin alisema labda nitengenezee chakula fulani.
Hakuna chakula specific, tunakula tu chakula bora ikuwe balanced diet. Yeah, but sana sana napenda ugali, mursik na mayai. Yeah.
Lakini kwani kila athlete anapenda mursik?
Yeah, mursik ni tamu, inakupea nguvu.
Wajua huyu Lin baada ya kuandaa taarifa hiyo nimueleza tuletee Mursik, lakini hadi saizi hajaniambia chochote yani. Alienda kikao kile cha asubuhi, bwana PS alikuwa FKF na Wizara ya Michezo, hajaniambia chochote. Kwa hivyo hata sijui kama ilipotelea
Labda ipo,
Baada ya kazi atakupa.
njiani ama.
labda alipia pia.
Theophilus Ndunga anasema tumevunjika moyo kiasi, lakini mazuri yatakuja. Najua tumesoma mengi na tuna imani kwamba Nick Mwendwa na pia Wizara ya Michezo itawajibika na kusema angalau mashindano yajayo ya tutakuwa mwenyeji. Naam. Nyabuto Rafael anasema aibu kwetu, tungekuwa na uongozi bora tungekuwa na viwanja vitano, saa hizi tumeadaiwa viwanja 9. Kauli zenu si yangu.
Hivi Hasani, hakuna ujumbe wote, labda ujumbe wote mzuri kwa PS?
Zablon Zaba anasema ni government ni aibu kubwa kunyimwa nafasi kama hii. Unajua pia kuna joto la kisiasa. Kwa hivyo naruka zingine isiwe kwamba naruka ndio isiwe kwamba wajua tena Naam, Jacobus Haneteji anasema anajua Kaberia means well for the country na hapajaharibika neno.
Labda unaweza kuwa unaruka zile nzuri. Unaruka nzuri.
Nani huyu? Kauli zingine anasema mambo ya corruption, oh, wajua tuna siasa siasa. Kauli ya mwisho bwana PS, mwelekeo sasa ni upi?
Tuna zile pesa bilioni 4.2.
Oh, Hassan ametabasamu.
Yeah. Lakini hatumpi Hassan.
No, haina neno.
Haina neno.
Akila ndugu yangu mimi nimekula.
Naam,
Lakini pale tumeweza kutia sahihi mikataba ama ndio contract ya kuweza kuhakikisha yale yote tuliahidi tutatengeneza kwa sababu ya CHAN tumetengeneza.
Naam.
Naam, naam.
Kwa hivyo upande wa matumizi ya pesa na kuhakikisha tumeweza kupea nchi yetu ya Kenya na vijana wetu wa nchi hii uwanja ama viwanja nyuga ambazo zina ile standard ya kuweza kuchezewa CHAN, basi hilo tutatekeleza.
Viwanja ama nyuga.
La pili pia tukishakamiliza kuvijenga viwanja hivi, basi tutakuwa na nafasi ya kuweza kusema kama nchi tuna uwezo. Tuna uwezo wa kusema tungeomba kuhost kama ni under 17, kama tunaweza kuhost AFCON, CECAFA hiyo yaja.
CECAFA.
Ukiangalia kwa hivyo it's not all lost. Bado tunaendelea kukazana. Na pia zaidi ya hilo, hapa nyumbani ukiangalia tunajaribu katika kaunti tofauti tofauti, na sasa tunaenda hata kukutana na kaunti nyingi zaidi, kwani shirika la county, the Council of Governors, pia wamekuja kwetu, wamesema wangetaka tushikane tuweze kutekeleza hii kazi pamoja. Kwa hivyo kuendelea mbele kuna nafasi nzuri sana ya sisi kama serikali pamoja na county kuweza kuwapea vijana nafasi ya kuendelesha talanta zao. Na pia ukiangalia sio viwanja kawaida peke yake, sio za mpira wa kadada peke yake. Ukiangalia design nyingi za hizi viwanja za county ziko na ile design ya multipurpose. Kuna zile studio mashinani tunatengeneza ndivyo ziweze kuhost mpira na riadha na pia michezo ya kuigiza na vitu kama hivyo.
Hassan, sekunde kama mbili maanake muda umetupa kisogo.
Muda umemalizika, mimi nikumwambia tu katibu kwamba KTN na pia Radio Maisha tutakuwa tunakuandama. Wajua michezo hapa ndo asilimia kubwa ya ajira kwa vijana na kila kitu. Manake mashindano ya riadha tulifanikiwa, kabumbu ndo kama haya, tuna 16 versus 18. Najua ni mambo tutapiga naye gumzo siku nyingine. Uchaguzi waja upande wa no, ni mengi tutayasema, lakini nafikiri mimi ni kumwambia tu kwamba siku zote awe tayari kujitokeza kusema na wanahabari, kujibu maswali kama haya. Ujumbe ndo kama huo, tutamrushia, alafu mwisho wa siku tutazidi kuwasiliana, manake ni wizara muhimu sana hiyo ya michezo kwa hakika.
Na hasa nikubali ni washukuru nyote watu wa habari hapa, kwani umenipea nafasi nzuri. Nimepata marafiki wengi sana. Mmejitokeza, sports reporters nchi nzima, mmekuja kwangu openly, na ndio unaona nina raha na najitokeza kwenu, kwani mmeniunga mkono vizuri na washukuru.
Asante. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kwa niaba ya wote ambao walifanikisha makala ya Zilizala Viwanjani na kwa niaba pia mgeni wetu PS wa Sports Balozi Peter Kaberia, somo wangu mhariri wa michezo Radio Maisha.
Na hujampongeza PS, Kiswahili chake kizuri eh?
Ni kizuri.
Hujampongeza.
Wajua mara ya kwanza kulikuwa na hali ya mshikiki nikampatia kamusi. Mpenzi mtazamaji, tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani hapo kesho.